Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, kama nilivyotambulisha awali, kwa majina naitwa Willy Mushi, ni afisa masoko wa Bonite Bottlers upande wa Dodoma. Kama msemaji alivyonitangulia kusema ni kwamba tumekuwa tukitangaza na AFM kwa muda mrefu, na toka tumeingia Dodoma mwaka 2021 ambao tulianza operation rasmi. Mwanzoni tulikuwa tunahudumia Dodoma kwa kutokea Moshi Direct na wakati mwingine kutokea Dar es Salaam. Lakini sasa hivi tuna ofisi hapa, tumejidhatiti hapa hapa, tuna magari yetu, tunawahudumia wateja wetu mbalimbali. Lakini hatujaweza kufanya hayo kama AFM wangekuwa wametuacha nyuma. Tumekuwa pamoja nao kwa muda mrefu, wamekuwa wakitupigania. Hata leo asubuhi kama umesikiliza redio yako, umesikia tangazo kuhusiana na maji ya Kilimanjaro. Kuna redio nyingine nyingi mtaani huko, wakati mwingine tunapenda kuziita ni redio za mbao, ambazo sasa ukizisikiliza utapata taarifa ambazo sizo rasmi kutoka katika makampuni mbalimbali. Kwa kama mdau wa maendeleo unataka kutangaza habari yako na unataka ifikie wahusika kwa usahihi na kwa ufasaha, itumie AFM. Wanatangaza vizuri, wana ubunifu ambao ni mkubwa sana. Yaani ukiwapa neno habari, ukilita tu habari ukamwambia bwana naomba unitangazie, uwape watu hili neno habari, wana namna ya kulinyambulisha wakalitengeneza likazidi jinsi ambavyo ulikuwa unafikiria mwenyewe. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa sana na tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu. Nina kila sababu ya kuwashukuru, maana tusingekuwa hapa leo kama wao wasingetusaidia sisi kuendelea kututangazia. Wakati mwingine tunasema kwamba wanapiga kelele ambazo zina manufaa. Kwa kama mtu anakusaidia kupiga kelele ambayo inakuletea manufaa kwako, inabidi uwe karibu naye zaidi na zaidi ili aendelee kupiga kelele. Kwa yule ambaye hataki kusikia, basi akusikie. Kama hataki kusikia kwenye gari yake, atakusikia kwenye daladala. Kama hataki kusikia kwenye daladala, atakusikia baa. Kama hataki kusikia baa, akifungua Instagram, akifungua Twitter, akifungua YouTube, anakutana na AFM. AFM inasema kwamba bana, hichi kitu kinakubalika. Sasa wewe ni nani ambao unakataa kwamba kikubaliki? Kwa hiyo tuunge mkono, tuzidi kuwa support ili kwamba redio yetu izidi kuwa kiinternational zaidi.